Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu haya ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 11 alfajiri. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na Jumanne hii ya leo ningependa tuweze kujifundisha jambo muhimu na ambalo ni kuhusiana na maombi, na hivyo elewa ya kwamba tulikuwa tunajifunza katika kitabu cha Waefeso, na hivyo nitakaporejelea katika kile kitabu nitarejelea katika ile sura ya 5 na ya 6 tukimalizia, lakini leo niruhusu nisiendelee pale, nikufundishe jambo kuhusiana na maombi, na ninasoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza, na Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahala fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Baba, ni asante maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Mfalme mkuu na mtakatifu, kazungumze na kila mmoja wetu kupitia neno lako, katufundishe kupitia neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, katupe mwelekeo kupitia neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajitukuze kupitia neno lako, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho Mtakatifu akatuongoze, akatuwezeshe na akatusaidia kulielewa hili neno na kutufundisha katika kweli yote na katika mambo yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo. Na hili neno hapa tunaona ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Biblia inasema ni mwanafunzi mmoja, na hivyo Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kutokana na huu mstari, jambo la kwanza ambalo tunafaa kuelewa hapa ni kwamba hapa huyu mwanafunzi ndio mwambie Yesu Kristo tufundishe kuomba, ni kumaanisha alikuwa amekaa na Yesu na alikuwa ameangalia tabia ya Yesu, na zaidi alikuwa ameona na akajua kabisa Yesu anajua kuomba, kwa sababu hata kuna mahala pengine katika Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na shughuli nyingi ndio, lakini hata katikati hizo shughuli Yesu alikuwa anajipenyeza, anajificha, anaenda mahala pasiri kuomba. Na hivyo naweza nikasema huyu mwanafunzi alikuwa amemfuatilia Yesu kwa karibu na akagundua jambo moja, maombi ni muhimu. Akagundua jambo la pili, kuna jinsi ya kuomba, maana kuna vile alikuwa ameona na amefuatilia Yesu akaona anaomba. Na ndio maana hapa Biblia hajafanya makosa inaposema ikawa alipokuwa mahala fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia. Angalia, kwa hivyo kumaanisha hapa naweza nikasema alikuwa na wanafunzi wake, na huyu mwanafunzi mmoja Biblia imtaji ni nani, alikuwa makini zaidi na jinsi Yesu alikuwa akiomba, tabia ya Yesu ya maombi, na hilo jambo likamtia nguvu. Na ndio maana wakati kabla Yesu asulubiwe, bado Yesu Kristo anaenda na wanafunzi wake kuomba, na alipokuwa anaomba, aliporejea akapata wamelala, na akawa anawauliza, hata hamwezi kuomba hata lisali moja? Na unaona katika mafundisho ya Yesu Kristo anapofunza, anatuambia yeye mwenyewe tusali, tuombe pasipo na kukoma, na ili tusije tukaingia majaribuni. Huyu mwanafunzi alielewa hilo, na hivyo kwa niaba yetu sisi wote akauliza Yesu Kristo atufundishe na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo moja ningependa kuzungumza siku ya leo, tuelewe ya kwamba maombi ni silaha muhimu zaidi, na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, Bwana tufundishe kuomba, nguvu na umuhimu wa maombi. Bwana tufundishe kuomba, nguvu na umuhimu wa maombi. Huyu mwanafunzi alielewa hilo, nguvu na umuhimu wa maombi, na akakuja akagundua, mimi sijui kuomba, wanafunzi hatujui kuomba, na akamwambia Yesu, tufundishe kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, wanafunzi wa Yesu Kristo hawakumwambia Yesu tufundishe kuhubiri, hawakumwambia Yesu tufundishe kutenda miujiza, hawakumwambia Yesu tufundishe kuongoza makundi, lakini walimuuliza Yesu tufundishe kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu walielewa kwamba kila kitu Yesu Kristo alichokuwa kikifanya kilitokana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo elewa hili, kama unataka nguvu, kama unataka amani, kama unataka mwelekeo na kama unataka kukua kiroho, lazima ujifundishe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, maombi ni uhusiano, si dini. Maombi ni mahusiano, si dini. Yesu Kristo akiwa mwana wa Mungu alipochukua mwili wa mwanadamu, alielewa lazima awe na uhusiano na Mungu na Baba yake, na ili apate mwelekeo, na ili apate nguvu, na ili akawezeshwe, na zaidi aweze na kufahamu kile Baba anataka. Ni mahusiano. Mungu alimuumba mwanadamu wawe na ushirika, na hivyo maombi ni njia ya ule ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni mazungumzo au ni mawasiliano na Baba yako wa mbinguni. Na tunaona katika mstari wa pili Yesu Kristo anawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Ninachotaka zaidi tu ni jinsi anavyoanza. Anawaambia, mnaposalini asemeni Baba yetu uliye mbinguni, kumaanisha kwamba maombi ni mazungumzo, ni mawasiliano na ambayo yanatokana na uhusiano. Yale mawasiliano, unapokuwa na rafiki yako lazima muwasiliane, na ule ule rafiki udumu. Lazima muwe mnazungumza mara kwa mara, lazima muwe kuna mara mnakutana, mna catch up, mnakuwa watu wa kuzungumza. Vivyo hivyo na Mungu wetu. Ndio maana alipomuumba mwanadamu hata katika shamba la Edeni, Biblia inatuambia kwamba alikuwa anawatembelea pale kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo elewa, ni mawasiliano kati yako na Mungu, na yale mawasiliano yanakuja na ili ule ushirika wako na Mungu uwe wa karibu. Na hivyo elewa hili, maombi yanaanza na uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu hayuko mbali. Mungu si eti hawezi akafikiwa. Yeye ni Baba aliyetualika tuje katika kiti chake kwa ujasiri. Si anatuambia tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Yeye ametukaribisha tufanye vile, tukikaribie na tuje mbele zake kwa ujasiri. Na hivyo wakati tunapoomba atumwarifu Mungu yale mambo mashida zetu. Wakati tunapoomba tunamkaribisha katika maisha yetu, tunamkaribisha akachukua usukani, na zaidi tunamkaribisha katika hayo matatizo. Na hivyo wakati tunapuuza kuomba, tunakuwa tunadidimisha au tunaufanya uhusiano wetu na Mungu uwe uhusiano dhaifu, uhusiano ambao huna nguvu. Na hivyo wakati tunapoomba kwa mfululizo, Biblia, wakati tunapoomba kwa mfululizo, mioyo yetu inawekwa sawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Kristo alikuwa anaamka kila asubuhi anaenda kuomba, hata wakati imeshindikana anajificha, anaenda kuomba. Jambo la pili tunapokuwa tunamalizia, maombi yanaleta nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaleta nguvu katikati ya udhaifu. Wewe ni mdhaifu, hata Biblia inakuwa inasema katikati yenu kuna aliye na shida, basi naombe. Shida ni udhaifu, na hivyo maombi yanaleta nguvu katikati ya udhaifu. Katika Luka 22 mstari wa 44, kabla ya Yesu kwenda kusulubiwa, Yesu Kristo aliomba Gethsemane, na hivyo maombi yalimpa nguvu kuweza kupitia yale majaribu. Katikati yenu kuna aliye na shida, basi naombe. Yesu Kristo ndio alikuwa ametumwa, lakini hapa kulikuwa na shida.
Kutundikwa msalabani, kusulubiwa, kuuawa, ilibidi aende kuomba. Mbona wewe wakati wa shida unakimbia kulilia watu? Mbona wewe wakati wa shida unaanza kuhuzunika? Siuende mbele za Mungu kwa maombi, siumwombe Mungu na ili akupe nguvu, kwa sababu unaelewa mapenzi yake. Maana umeomba na umeelewa mapenzi yake, maana Mungu ameweka moyo wako uende na mapenzi yako, na hivyo haujui hilo amelileta katika maisha yako, mbona amelileta? Na wakati mwingine utaelewa. Kwa hivyo hautaomba aliondoe, bali utaomba mapenzi yake, bali utaomba akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanang'ang'ana kwa sababu wao wanajaribu kupigana vita vya kiroho pasipo na maombi. Maombi ni mahala nguvu zetu zinafanywa upya. Maombi ni mahala tunapata nguvu, na kama hizo nguvu zimeisha zinafanywa upya. Na hivyo wakati maisha yanakuwa mazito, maombi yanakuwa umuhimu zaidi. Maombi yanakuwa jambo na ambalo ni la umuhimu, lazima ulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unaweza ukahisi umechoka, unaweza ukahisi umeshushwa moyo, unaweza ukahisi kuchanganyikiwa, lakini maombi yanabadilisha hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo maombi yanabadilisha uoga na kubadilishwa inakuwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inakuwa imani. Na hivyo maombi yanatukumbusha sisi hatuko peke yetu, kuna yule tunaweza tukamtegemea, kuna yule tunaweza tukamwangalia, na ambaye ni Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, maombi yanafungua milango. Katika Matendo ya Mitume sura ya 12 tunaona Petero akiwa gerezani na kanisa likaomba kwa kujisukuma zaidi kwa mfululizo, na hivyo Mungu akatuma malaika na yakafungua malango ya gereza, yakamfungulia Petero. Na hivyo wakati mwingine sisi utafuta suluhisho yetu kwa watu, wakati mwingine sisi utafuta suluhisho yetu kwa pesa, wakati mwingine sisi weka mikakati na ili tuweze kufaulu, lakini milango hufunguliwa kupitia maombi. Na Biblia inatuambia kwamba hatujui jinsi ya kuomba. Wanafunzi walielewa hawajui jinsi ya kuomba, ndio maana walimwambia Yesu Kristo, tufundishe kuomba. Na sisi katika kitabu cha Warumi Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha na anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sisi tuko na msaidizi tuliyeachiwa na Kristo, na hivyo hamna haja tufeli. Tunaweza tukamruhusu akatufundisha jinsi ya kuomba na zaidi akatuelekeza. Huyu Roho Mtakatifu tuliyeachiwa kama msaidizi, imekuwa ngumu, mruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Wacha kutafuta suluhisho kwa watu, wacha kutafuta suluhisho kwa pesa, wacha kuweka mikakati upate suluhisho, bali suluhisho lako ni maombi, na ambayo yatafungua malango. Na hivyo wakati kanisa linapoomba, familia zinarejeshwa. Wakati kanisa linapoomba, mioyo ya watu inafanywa kuwa ya nyama, ile ya mawe inaondolewa. Wakati kanisa linapoomba, mambo yanabadilika. Wakati kanisa linapoomba, uwisho, uvuvio unaanza, ama revival begins. Na hivyo maombi si suluhisho yako ya mwisho. Acha nitumie hilo neno, is not your last option. Maombi si last option, is your first option. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo silaha yako ya kwanza, kwa sababu nikimalizia jambo la nne, maombi hubadilisha, maombi hutubadilisha. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kabla uokoke ulikuwa kuna mambo ulikuwa unafanya, na hivyo baada ya kuokoka lazima uombe na ili yale mambo yaondoke. Ombeni msije mkaingia katika majaribuni, maana majaribu yatakuja katika ya maisha ya Ukristo, na hivyo ni kupitia maombi na ambapo maisha yetu yanabadilishwa, na zaidi tunasimama na Yesu Kristo pasipo na kuingia katika majaribu. Wakati mwingine maombi huwa haijibiwi papo hapo, lakini inabadilisha hali zetu na inabadilisha hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Huenda umeombea jambo na halibadiliki, lakini angalia zaidi, utapata Mungu amekubadilisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati tunapoomba, mioyo yetu inakuwa nyenyekevu, au tunakuwa watu wanyenyekevu. Wakati tunapoomba, tabia zetu, mtazamo wetu unabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoomba imani yetu inakuwa. Wakati tunapoomba tunaendelea na kumtumainia na kumtegemea Kristo, na hivyo kumtegemea kwetu Kristo na kumwamini kwetu Kristo hakutakuwa tu kuna yumba yumba, la hasha, imani yetu itakuwa imekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kusudi kuomba si kupata mambo kutoka kwa Mungu, la hasha, lakini kuomba ni kuwa na tabia ya Kristo. Maana sisi ni wa Kristo. Kristo akiwa Mungu aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na kuambia hivi, fanya maombi yawe maisha yako ya kila siku. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema tuombe pasipo na kukoma. Hii haimaanishi kila wakati usalie magotini, la hasha. Hii inamaanisha uishi ukiwa unaelewa kwamba Mungu ndiye anayekusaidia, na hivyo hata kabla uanze lolote au unapoendelea na lolote, utaambia Mungu, niongoze katika hili, nisaidie katika hili. Na hivyo maombi haifai kuwa an emergency, kwa kukosa lugha nyingine, haifai kuwa an emergency switch na ambao tunafinya wakati hali zimekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili kuwa maisha yetu ya kila siku kujiunganisha na mbingu, kujiunganisha na Baba wetu wa mbinguni, kuwa na mahusiano na Baba wetu wa mbinguni. Hata yeye mwenyewe katika alipomuumba mwanadamu alikuwa anakuja kila siku kuwatembelea, maana alitaka ule ushirika, alitaka ule uhusiano uwepo. Kwa hivyo maombi si mzigo, maombi ni kupariria uhusiano wetu na Mungu, ni kudumisha, ni uhusiano kati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo mwenyewe alihitaji maombi, sisi tunahitaji zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tujitolee katika maombi. Tuombe asubuhi kabla ya kuanza lolote, tuombe jioni kabla ya kumalizia lolote, tuombe katika kabla tufanye maamuzi. Kristo anatuonyesha haya mambo yote. Tuombe katika siku za furaha na hata katika siku za majonzi, kwa sababu maombi, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wakati tunapoomba mbingu inasikiliza. Wakati tunapoomba Mungu anasonga, anatuambia niiteni nami nitawaitika, nitawaonyesha mambo makubwa, mengine hamwezi mkaelewa, ni makubwa zaidi kuyaelewa, hata mengine yatasababisha uone imani yako si kitu, maana Mungu amekujibu. Kwa sababu gani? Umemuomba na Mungu amekuitikia. Na hivyo wakati tunapoomba sisi wenyewe tunakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapoomba sisi wenyewe tunakuwa. Si Mungu atusaidie Jumanne ya leo inapoanza na kuendelea, tuwe watu wa maombi katika lolote tunalolifanya, turuhusu maombi, na zaidi, kama hujui kuomba, mruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akufundishe. Yeye mwenyewe anatuomba, hatujui jinsi ya kuomba, yeye mwenyewe ndiye anayetuongoza. Neno la Mungu linatuambia vile. Na hivyo sikuwe na Jumanne ya maombezi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia ili neno lako siku ya leo. Mungu wetu uketie juu zaidi, umetukumbusha mara nyingine kwamba maombi si mzigo. Maombi ni uhusiano kati yetu na Baba yetu wa mbinguni. Na maombi zaidi, Mungu wetu umetufundisha tuombe pasipo na kukoma, na ili tusiingie katika majaribu. Baba, tusaidie, tusamee kwa kuishi maisha ya kutoomba, kwa kuishi maisha ya kukuzoea, kwa kuishi maisha na kupigana vita kimwili pasipo na kuomba. Baba, tusamee kuanzia siku ya leo, tufundishe jinsi ya kuomba. Baba, tufundishe namna ya kuomba. Baba, wakati tunahitaji kuomba, Baba katuuishe upya, Baba katuinue, Baba kaweka mzigo ndani yetu, na ili tusije tukakoma katika maombi, tukaombe katika lolote lile tunalolitenda, kabla ya kuanza, kabla ya kumalizia, na katika maisha yetu ya kila siku, yawe maisha ya maombi. Baba, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Hilo jambo Roho wa Mungu ameliweka ndani yangu na nikaona ni vema tujifundishe, maana anazungumza na mimi na anazungumza na wewe. Kwa hivyo tilia maanani maombi kila siku. Kabla ufanye lolote, anza kwa maombi. Tatizo anza kwa maombi, kwa furaha anza kwa maombi, lolote lilo lifanyalo anza kwa maombi. Na zaidi, ambia Roho Mtakatifu, nifundishe kuomba.
Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Haya mahubiri yamekuwa ya baraka, haya mafundisho yamekuwa ya baraka. Wakati wote toa sadaka zako, simama na hii huduma kwa 0792593648, 0792593648, 0792593648, +254 792593648. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Tupatane hapo Jumanne kwa neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.